Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, siku nyingine tena tumekutana hapa, lengo likiwa ni lile lile, kupeana habari ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na ripoti ambayo nimekuandalia hii leo ni kuhusiana na Simba Sports ambao kwa hivi sasa wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya mechi ya Kariakoo Derby dhidi ya Young Africans ambayo inategemewa kupigwa hapo Aprili 20 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini yote hayo yakiwa yanaendelea, bado pia ndani ya Simba Sports inaonekana joto ni kali ndani ya Simba Sports, na hasa kwenye uongozi wa Simba. Kabla sijakujuza zaidi ni kipi ambacho kinaelezwa ndani ya Simba bana, kama bado haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi tambua ni wazi unapitwa na taarifa nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribe, lakini pia hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Ni Swak Saidi nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa kama mpambanaji mwenzangu upo zako Kenya, Rwanda, Burundi, United States of America, Congo DR, Zambia ama upo zako Asia, basi karibu sana tuambatane kwa pamoja. Ndani ya Simba hivi sasa zipo tetesi ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda aliyekuwa CEO wa zamani, kwa maana mtendaji mkuu Babra Gonzalez akarejea ndani ya Simba Sports na kuja kurithi nafasi ya CEO wa hivi sasa Bwana Imani Kajula. Unaona eh? Sasa hizo taarifa zinaeleza kwamba inawezekana nyakati ambazo Simba wanapitia hivi sasa zinatokana pia na pengo ambalo lipo ndani ya uongozi wa Simba, kwa sababu kuzingatia kwamba kipindi Babra Gonzalez yupo ndani ya Simba bana ndio kipindi ambacho pia Simba ilifanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu alikuwa ni moja kati ya watendaji ambao inaelezwa kwamba walikuwa wanaelewana sana na mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji. Lakini kwa hivi sasa inaonekana mambo yamezidi kwenda shagara bagara ndani ya Simba, lakini mwisho wa siku ni kwamba tusubiri tuone ni kipi ambacho kitatokea, kwa sababu ukiangalia licha ya hizo tetesi kuwepo, lakini bado hakuna uthibitisho wa moja kwa moja kutoka ndani ya Simba Sports kwamba huenda CEO aliyepo hivi sasa akajiuzuru. Zaidi na zaidi zimebaki kuwa ni story tu. Kwa hiyo mpaka hivi sasa hizo ripoti hazijathibitishwa, bado ni tetesi, hazijathibitishwa mtazamaji. Kwa hiyo tusubiri tuone. Kwa hivi sasa jambo ambalo Simba anafocus nalo ni kuelekea mechi dhidi ya Young Africans ambayo wanahitaji ushindi kwa aina yoyote ile ili kuweza kutuliza pressure ambayo ipo sasa ndani na nje ya uongozi wa Simba, kwa sababu ukiangalia sasa mashabiki wengi wanashinikiza kwamba Simba viongozi wake wao hawapo imara, wanasababisha machangamoto kwenye masuala mazima ya usajili, wachezaji wanaoletwa hawaleti delivery nzuri kama ambavyo wakiwa na upande wa pili, kwa sababu kinachowafanya wengi wanahemwa hemwa ni kutokana na mafanikio ambayo Young Africans wanayapata kwa hivi sasa, wakiangalia kikosi cha upande wa pili kilivyo, alafu wakija kujikadilia na kwa upande wao ilivyo, wanaona kwamba hapa ipo kazi ya ziada ya kufanya ili kuhakikisha kwamba basi mambo yanakuwa yanakwenda murua ndani ya Simba Sports. Lakini mwisho wa siku mimi nawaambia kwamba huu ndo wakati sahihi ambao Simba wa mashabiki, viongozi na hata wachezaji na benchi la ufundi wanafaa kuwa watulivu zaidi, kwa sababu kama watazidi kufuata maneno ya nje, mara CEO ajiuzuru, mara aje achukue nafasi Babra Gonzalez, basi inaweza kuwaletea changamoto kubwa hata kwenye mechi ambayo inafuata. Na njia pekee ya kutuliza pressure iliyopo hivi sasa ni kuhakikisha kwamba Simba anashinda mbele ya Yanga. Wakakumbuka zile tano ambazo alichapwa mechi iliyopita, alafu akaja akajumlisha na mwenendo wa ligi hivi sasa, lazima mashabiki wazidi kukaa kwa kuzungumza sana na wazidi kuongeza kelele nyingi sana na pressure kubwa kwenda kwa viongozi wa Simba.
Mwisho wa siku, mtazamaji, unaweza kuniambia vipi unadhani changamoto ambazo Simba Sports wanapitia kwa hivi sasa kwenye swala zima la matokeo ya mpira uwanjani linatokana na uongozi wa Simba Sports ama zipo tu sababu nyingine ambazo ni za kiufundi tu, kwamba ukute labda Simba saizi wachezaji wao viwango vimeshuka na vitu kama hivyo? Niandikie kwenye eneo la comment hapo, niambie wewe mtazamo wako ni upi, alafu ujumbe wako mimi nitausoma na mambo yote yatakwenda sawia kabisa. Shukrani, naendelea kutufuatilia.